Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Mzazi DJARO ARUNGU, inakuwaje bro?
Eh, bwana poa, ni aje?
Shwari kabisa.
Uko bomba?
Niko fresh sasa. Umealikwa hapa tukio kama hili, nini ambacho unaona kwenye tasnia ya filamu nchini?
Naona tasnia inakuwa kiukweli na watu wanathamini, wadau mbalimbali wanathamini, ndio maana tuzo kama hizi kubwa kama hizi zinafanyika.
Mwaka jana kulikuwa na lawama kidogo, wapo ambao walikosa wakaongea, lakini mwaka huu imeonekana watu wamepata hamasa kubwa sana. Lawama kwenye tuzo hizi, watu wafanye nini ili mradi labda usiku usio manunguniko?
Unajua kwenye tuzo zote duniani hakuna tuzo hata moja ambayo inakuwaga haina lawama. Siku zote lawama zipo tu, ila kikubwa ni kwamba waandaji wa tuzo waboreshe na wafate haki, lakini hizo lawama haziwezi kukosekana. Tuzo zote zile duniani, hata siku moja hakuna tuzo imefanyika bila lawama kutokuwepo. Fanya utafiti utagundua ninachokwambia mimi.
Haki kwa wasanii wachanga kabisa ambao wanaanza. Wewe umekuwa umesifika, umetoa wasanii wengi wachanga kwenye vipindi vyako mbalimbali, lakini tuzo ambazo hata zile za mwaka jana zilionekana wasanii wengi wa zamani ndio wamepata tuzo, wale wenye majina makubwa. Je, haki kwa wasanii hao wachanga unaionaje?
Labda ambacho naweza kushauri kama mtangazaji wa siku nyingi ni kwa wasanii wachanga kutokata tamaa tu, wawe wabunifu siku zote na waendelee kufanya kazi ambayo inaeleweka, na ipo siku na yeye itafika hatua washinde tuzo kubwa kama hizi.
Wewe ni shabiki mkubwa sana wa Yanga, lakini mwaka huu Simba inaendelea kufanya vizuri na viporo vyote vinaonekana vinaliwa tu. Wewe unaonaje nafasi ya Yanga mwaka huu katika kuchukua ubingwa?
Yanga inachukua ubingwa, Yanga inachukua ubingwa vizuri kabisa. Mpaka sasa hivi nani anaongoza ligi? Ni Yanga.
Lakini michezo
Timu kubwa kama Yanga.
mingi kuliko Simba.
Ah, hii haijalishi, tunafanya vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa ubingwa tunachukua sisi.
Ubingwa mnachukua nyenye.
Lazima. Nimeona Haji Manara humo ndani anaongea ongea tu lakini hajui. Yanga ndo kila kitu.
Ungetamani Kagere labda aje Yanga hivi.
Ah, hapana, abaki huko huko Simba. Kwa alichofanyia siku ile abaki kule kule Simba.
Shukrani sana baba.
Unaona Kagere dakika kidogo tu aje awe chizi kwa ajili ya Kagere. Ushangiliaji gani ule? Eh?
Chungulia.
Kagere, Meddie Kagere, ah, ndugu yangu, abaki huko huko Simba.
Hebu angalia, hebu nionyeshe mfano wanavyoshangilia. Hebu kumbuki
Yanga tumehitaji, Yanga tumehitaji.
Kagere anashangilia vipi?
Niliona. Ah? Alikuwa anatetema.
Bwana. Kuna clip moja inasambaa, unaonekana baba mzazi mtu mkubwa anakula wali hivi, pilau, lakini kama sehemu fulani hivi haina hadhi. Wewe unasemaje?
Mbona napoa tu kwa sababu kwanza ile pilau ni shilingi 1500. Unaona? Ni raha kweli kweli. Eh. Nimeipenda ile.
Jishtukie ile baba mzazi jina
Unajua mimi maisha yangu yametokea kule. Mimi nimepiga picha sana mtaani. Nimetoka maisha chini sana. Nimelala sana chini mtaani. Kwa hiyo mimi vyakula kama nimekula sana gengeni. Kwa hiyo mimi kwangu mimi fresh tu. Huwa sibagui sehemu ya kula.
baba mzazi, shukrani sana.
Asante sana Gangana, huko vizuri.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.